Katika kipindi kisichopungua miongo mitatu, dunia imekuwa ikikabiliwa na majanga mbalimbali ambayo yamesababisha hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na upotevu wa mali na maisha ya watu. Kila mwaka takriban watu milioni 200 huathirika na ukame, mafuriko, vimbunga, matetemeko ya ardhi na majanga mengine ambayo yanaongeza kwa kasi athari za kiuchumi, hali inayopelekea idadi ya maskini kuongezeka duniani. Hata na hivyo, majanga yote haya yanaelezwa kusababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Je, tunaposema mabadiliko ya tabia nchi ni upi uelewa mwananchi wa kawaida? Arusha One Radio kwa nyakati tofauti imezungumza na wakazi wa mkoa wa Arusha kupata maoni yao.
Kwa majina naitwa Sebastian Lipili, ni mkazi wa jiji la Arusha. Unaposikia mabadiliko ya tabia ya nchi, ni tunazungumzia mabadiliko ya hali ya hewa. Inawezekana ikawa upepo, mvua, jua, tetemeko la ardhi. Ya inasababishaga sana vifo, lakini pia kuna baadhi ya watu wanapatwa na majeruhi.
Mimi naitwa Rizika, ni mkazi wa Sekei. Kwa mimi ninavyosikia mabadiliko ya tabia ya nchi, yani kwamba utakupo nchi inaweza ikabadilika kutokana kama kuna kwa nchi kwa kipindi cha nyuma kinakuwepo labda joto lilikuwa la wastani, alafu kipindi kinachofuata joto linaongezeka au baridi linaongezeka kutoka nchi na mikoa mbalimbali. Hiyo nayo inaonekana kama ni badiliko tabia la nchi.
Kwa majina naitwa Ari Saidi. Kwa mimi ninavyoelewa mabadiliko ya tabia nchi ni kubadilika kwa hali ya hewa ya sehemu husika au mabadiliko ya kitabia ya kijiografia. Kwa mfano, labda kulikuwa na hali ya hewa ya baridi ikaja kabadilika kachenji kwa muda ikawa joto, halafu kukawa na ile hali ya hewa ambayo ni rafiki kwa mazingira ya wanajamii wanaishi katika eneo hilo, likaja ikabadilika na ikawa katika hali nyingine.
Kwa uelewa wangu ninavyojua kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ni kwamba hali ya hewa inakuwa haieleweki, kwamba mfano mwaka huu inaweza ikawa hivi, mwaka ujao inaweza ikawa tofauti.
Kwa upande wangu mimi, mabadiliko ya hali ya hewa, kubadilika kwa mazingira ambayo tumeyazoea, yani ile hali ambayo tumeizoea katika maisha yetu ya kila siku na kuwa na hali tofauti na ambayo tumeizoea. Kwa mfano, inaweza kuwa baridi, unakuta maeneo yalikuwa hayana baridi, baadaye inabadilika inakuwa na baridi. Kwa hiyo ndio mabadiliko ya tabia ya nchi.
Badiliko la tabia nchi kwenye jambo la mvua kutotabirika, kila siku zinavyoenda, kila miaka inavyoenda, inakuwa ile mategemeo ya kupata mvua nyingi za kutosha kwa upande kama wa kilimo, unakuwa unapoteza matumaini baadhi ya mkoa.
Mimi naweza nikasema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ni ile hali ambayo haiwezi kutabirika. Sio kama zamani watu waliokuwa wanaweza kutabiri kwamba msimu huu kunakuwa kuna mvua, msimu huu kunakuwa kuna kipindi cha kiangazi. Unakuta wakati mwingine ni kipindi cha kiangazi, lakini wakati huo una mvua za nini zinanyesha. Au unakuta kipindi cha tunategemea mvua zianze, unakuta kipindi hicho hakuna mvua, bado inakuwa nini kiangazi. Kwa hiyo unakuta kuna hali ambazo hazieleweki, hauwezi kutabiri kwamba leo itakuwa hivi afu kesho itakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni hali ambayo haieleweki kwa urahisi.
Abdalla Mikulu ni mwanzilishi na mtendaji mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Mazingira Plus. Hapa anafafanua na kutupa uelewa zaidi wa mabadiliko ya tabia nchi.
Unapozungumzia suala la mabadiliko ya tabia nchi, kwa tafsiri ni mabadiliko ya mfumo wa hali ya hewa unaorekodiwa kwa kipindi kirefu. Unazungumzia miaka 20, 30 na kuendelea. Sasa kuna tabia nchi afu kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi ni kile kiwango cha wastani cha mifumo ya hali ya hewa inayorekodiwa kwa muda fulani. Unazungumzia mvua, joto, hali ya mawingu, hali ya unyevunyevu na vitu kama hivyo. Sasa hiyo mifumo hii ikibadilika, upatikanaji wake, labda mvua, joto, unyevunyevu kwa maana humidity, mawingu, ndio inaita imebadilika, ndio mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ili iweze kuakisi hiyo tafsiri, lazima iwe imerekodiwa kwa kipindi labda miaka 10, 20 na 30 kwa kupata wastani, labda miaka 10 hii ilikuwaje, kwa maana kila mwaka joto lilikuwaje, mvua ilikuwaje. Ukijumuisha kwa wastani wake wa miaka 10 mpaka 20 inatofautiana vipi na miaka mingine 10 iliyopita? Je, imekuwa ya juu au ya chini? Kwa hiyo kwenye kubadilika sio lazima iwe ya juu, inaweza ikawa ya juu au inaweza ikawa ya chini, inaweza ikawa ukame, inaweza ikawa mafuriko, inaweza ikawa joto kali, inaweza ikawa baridi kali. Hii kwa ujumla ndio ambao wanaita mabadiliko ya tabia nchi. Sababu zinazopelekea mabadiliko ya tabia nchi, sababu kubwa ni shughuli za kibinadamu, zile ambazo zinazofanywa zikazalisha hewa chafu. Hapo unazungumzia methane, unazungumzia carbon dioxide, unazungumzia nitrous oxide. Sasa hizi Kuta labda kwenye shughuli za viwandani, mifumo ya usafiri anga na ardhini, unazungumzia mashambani ambapo inatumika kama kuzalisha zile nitrous oxide kwenye viwanda, carbon dioxide kwenye vyombo vya usafiri, pia kwenye dampo unazungumzia unazalisha hewa gesi za methane. Hizi zote zikijumuika na shughuli zingine, uchomaji mkaa na zingine, kuna shughuli kubwa, mambo madogo madogo ambayo yanapelekea, unazungumzia kama mlipuko wa volcano. Kwa hiyo kule sababu za kiasili ni asilimia chache kuliko shughuli za kibinadamu, ni asilimia kubwa sana, zaidi ya asilimia 98 shughuli za kibinadamu. Sasa hizo shughuli zote zinazalisha hewa chafu. Zile hewa chafu ndo zinaenda kukaa kwenye tabaka ili la hewa, ambapo inaenda kutanda kwenye tabaka tete ambalo wanaita ozone layer. Sasa inakuwaje hizi gesi kupelekea mabadiliko ya tabia nchi? Kwamba ifahamike, hizi gesi zinahitajika katika dunia kuifanya kuwa ya joto, kwa maana zile gesi zinapokuwa zinakaa kwenye tabaka hewa, kwa maana atmosphere, inaifanya dunia kuwa ya joto kutokana na ile miale ya jua inapokuwa inaingia, inahitajika kiwango fulani. Kadri inavyozidi ndio matatizo yake yanapatikana hapo. Kwa kadri kiwango cha hewa ukaa zinavyozidi kwenye tabaka hewa hapo kati zinapokuwa zinacheza, ndio linaleta matatizo. Sasa kadri zinapokuwa zinazidi, tunafahamu kwamba dunia inapata miale ya jua kutoka kwenye jua, ambapo inasaidia kuifanya kuwa ya joto. Na miale ya jua ina sifa mbili: kuakisi kwa maana kureflect na kuabsorb kwa maana ya kusharabu. Sasa kiwango cha gesi hizi hewa ukaa zinapokuwa zinazidi kutanda kwenye tabaka hewa, inasababisha hizi miale ya jua, solar energy, kuongezeka kwa kasi zaidi. Sasa kadri miale ya jua inavyokuja kwenye dunia, tunatarajia iondoke kwenye space, ireflect kutokana na uso wa dunia vitu mbalimbali, irudi kwenye space. Kadri hizi hewa ukaa zinavyozidi, kwa maana methane, nitrous oxide na carbon dioxide, zinasababisha zile miale ya jua isirudi kwenye anga, ibaki hapa hapa kwenye tabaka hewa. Kwa kadri inapokuwa inakuwa mingi, inazikamata zile solar light na kuzitransform kuja kwenye solar energy. Kwa hiyo inaongeza joto. Kwa kadri inapokuwa inaongeza joto, ndio sasa inasababisha ule mfumo wa kawaida wa upatikanaji wa mvua, upatikanaji wa joto uongezeke, yani uharibu au na kuongeza joto muda mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa kadri zinapokuwa zinazidi, na yenyewe ndio inaleta madhara hiyo, kwamba inakamata zile solar energy na kuzifanya kubaki katika uso wa dunia. Kwa hiyo zikibaki sasa, madhara yake ndio ikiharibu huo mfumo wa hali ya hewa wa kawaida, madhara yake sasa ndio ambayo tunaita inaleta hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana sasa ile kitendo cha zile zikibaki ikiongeza joto ndio wanaita global warming, ambapo sasa ndio inaenda kuharibu hiyo mifumo ya hali ya hewa, ndio mifumo ya tabia nchi inaharibika. Kwa hiyo ikiharibika sasa ndio hiyo inaitwa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba imebadilika kutokana kipindi kimoja kwenda kipindi kingine. Sasa madhara yake ndio inaweza kuwa joto likawa kali au mafuriko maeneo mengine, mvua zikanyesha kuliko upande ambao umezoea kupata mvua zikawa hazipati, maeneo ya ukame, maeneo mengine yenye hali jangwa yakaongezeka, magonjwa mbalimbali yakaongezeka.
Tanzania kama nchi nyingine duniani nayo ikusazwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mara kadhaa imekumbwa na athari zisababishwazo na janga hilo, licha ya serikali kuendelea na hatua za kukabiliana nalo, ikiwemo kusamea ushuru wa bidhaa na injini za magari yanayotumia nishati ya umeme na gesi ya mgandamizo. Katika mkoa wetu wa Arusha, athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeonekana dhahiri. Kwa mujibu wa ripoti ya halmashauri ya Longido ya mwaka 2022, Longido ni kati ya wilaya za mkoa wa Arusha zilizoathiriwa pakubwa na ukame ambao umeongeza njaa kwa binadamu na wanyamapori, huku idadi kubwa ya mifugo ikikonda kupita kiasi na mingine kufa, hali inayoathiri wakazi wa wilaya hiyo na hasa wale wa tarafa za Enduimet, Kitombeini na Enganaibori ambazo zimeathiriwa pakubwa na ukame.
Kwa majina naitwa Mary Pelo, natokea kijiji cha Matalebi. Hapa kuna ukame nyingi sana, ukame ni shida kabisa. Sisi ni wafugaji, ng'ombe amekufa kwa ajili ya ukame, watoto wanakufa njaa.
Mimi naitwa Daniel Kokan. Yaani hali yetu, yaani kuna hali chini, ukame imesidi, Ng'ombe imekufa, mbuzi imekufa.
Uchumi wetu umeenda chini sana. Kwa sababu gani? Hatuna hizi, ndio tunaangalia. Kwa kipindi tulikuwa tunapata ng'ombe kama hii inauza kama 800,000, sasa hivi tunauza 200,000, nauza 300,000. Sababu ni kiangazi, hakuna kitu ya kula. Kwa hiyo hakuna kitu ng'ombe inakula.
Ikiendelea hali hii watu watakufa, sababu maji sasa hivi hata haipatikani kwetu. Yaani pale hata Tinga ng'ombe anakaa siku 4 bila kunywa maji. Watoto nayo wanaweza kukaa mpaka siku 3 bila kunywa, kwa sababu maji haitoki. Yaani mpaka hata kwenye ile ndani ya maji, sinajua watu wanachipaka ile kitu ya kupandisha maji na mashine. Maji sasa hivi wanaweza kupiga, lakini yaani maji ipandi.
Maji ni ngumu sana. Tuseme sisi tunaishi pale Endepesi, maji tunalipia, na kama una ng'ombe kama kadhaa, ngumu sana mama.
Janga la njaa limerudisha kwa ukweli, sio kitu ya kuuliza, yani imerudisha sana. Kwa maana hiyo tulikuwa kama unakuta mtu alikuwa na ng'ombe labda 200, sasa hivi anauza kwa pumba. Inawezekana akakuta na mvua na ng'ombe labda kutoka kwa 200 na kuja 50.
Ukame huu umekaa sana muda mrefu hapa Longido, yani hata ungewasha kibiriti pangewaka. Wengine tulikuwa tunakula mlo mmoja tu, hatuna hata hela ya kununua hata robo ya unga.
Naitwa Simon Melau. Tumekabiliwa sana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utakuta sana sana asilimia kubwa ya jamii wamekuwa maskini sana. Tegemezi kubwa tunayotegemea hapa ni mifugo, na walikufa sana mbuzi na ng'ombe. Yaani kidogo tulichonacho sasa hivi ni jambo la kuomba Mungu tunapopata msaada kama hizi, kama chakula, maana kuna kaya ambao hawana hata namna au chanzo hata kitu chochote ambacho mama anaweza hata ikamsaidia watoto. Utakuta wanaume wengi sana, hata vijana wengi wametoroka kwa ajili ya hali ni mbaya.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi hazionekani tu katika wilaya Longido, kwani msiba ni huo huo na tofauti ni vilio tu kwa wakazi wa wilaya Monduli, kama ambavyo Seuri Leigwana ni kutoka wilaya Monduli anavyoelezea.
Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri ufugaji kwa kiasi kikubwa, kwa sababu imesababisha ukosefu wa mvua ambayo ilipelekea ng'ombe kukosa majani na maji, na ng'ombe wengi walikufa sana, walifariki ng'ombe wengi kiasi kwamba sisi Wamasai tumekosa kazi ya kufanya, tukakimbilia huku mjini kuja kuuza vitu kama karanga na vitu vidogo vidogo.
Vipi kuhusiana na hasara ambayo mmepata kwa mifugo ambayo imekufa?
Kwanza watoto wamekuwa wakikosa maziwa, nyama ambayo ndio chakula chetu kikuu. Tunakosa ng'ombe wa kuuza kwa sababu ya nani ya kupata chakula, kwa sababu sisi sio wakulima mazao ya chakula. Sisi tunategemea mifugo, na hali ya hewa imekuja ikaharibu kwa sababu ya kukosekana kwa mvua kwa muda mrefu, ambayo ilipelekea sisi kuangukia katika janga la umasikini. Tulifika hatua mpaka tukawa tunaletewa chakula, wale ng'ombe ambao wamekonda tunauza hata mpaka 50,000, tunauzia watu ambao wenye uwezo wa kununua majani, kununua chakula kama pumba ile ya mahindi baada ya kusagwa. Kwa hiyo tulifikiwa na huo msaada wa chakula. Mpaka sasa hivi naona Wamasai wengi wanateseka kwa sababu ya kukosekana kwa majani na maji. Kwa hiyo sasa ukimkuta Masai mwenye ng'ombe wengi, unakuta ana ng'ombe labda 10, 15, kiasi ambacho si kawaida kwetu sisi jamii ya kifugaji. Mimi nawashauri tu wananchi kwamba kwa kweli tutunze mazingira kwa kupanda miti kwa wingi sana, na tuepukane na hali ya kuna ile hali ya kukata miti ovyo. Vile vile tuepukane na kufuga mifugo mengi, tuelimike, turudi katika dunia ya sasa.
Madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi hayaathiri tu jamii za wafugaji, lakini pia yanatishia ustawi wa sekta ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa wananchi wengi wa Tanzania kwa kusababisha uhaba wa chakula, na hii ni kutokana na kutotabirika kwa mvua kunakoathiri wakulima, kama anavyoeleza Omari Mkwanda, mkulima wa mboga mboga na mazao ya biashara anaendesha shughuli zake katika wilaya Same mkoani Kilimanjaro, na Malaki Sumari, mkulima anaendesha shughuli zake katika kijiji cha Mikungani wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Najishughulisha na kilimo cha vitunguu, nyanya, hoho, matikiti pamoja na mahindi. Mabadiliko ya hali ya nchi yameathiri pakubwa sana kwa sisi wakulima, kwa sababu hata uzao wa vitu ambavyo tunavilima umekuwa pungufu, na ndio inapelekea hata masokoni bei kupanda. Ukilinganisha kwa mfano mahindi sehemu ambayo ulikuwa unapata gunia labda kutokana na mvua gunia 30, sasa hizi unapata gunia 7, gunia 10. Kwa hiyo hiyo athari kama sehemu ambayo kilimo cha kutegemea mvua, watu wengi ndio tunaathirika hivyo, na ndio maana mazao yanapanda bei. Na kwa sasa inapelekea mpaka baadhi ya wakulima wanakata tamaa kulima kutokana na hali ilivyo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mvua zimekuwa chache, sehemu ambazo tulikuwa tunapata mvua mara mbili, sasa hizi inakuwa ni mara moja tena yenyewe ya masika ya kuduadua. Yaani utakuta siku nyingine imenyesha, Imekaa wiki. Hasa mazao, kuna baadhi ya mazao hayawezi kuvumilia wiki nzima bila unyevu, yanakuwa yananyauka majani. Lakini sisi kule tunakolima mara nyingi tunategemea vitu viwili, tunategemea mvua, tunategemea pia na umwagiliaji. Japo umwagiliaji pia una athari kama mvua hamna, kwa sababu mvua inakuwa na madini. Sehemu ambayo mvua inanyesha zao lake linakuwa lina afya kuliko sehemu ambayo tunamwagilia.
Vipi kwa upande wa maradhi? Tunaambiwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi pia yanachangia maradhi kwa mimea. Je, wewe kama mkulima umeliona hili?
Kwa mfano nikitolea zao la nyanya, kuna mdudu anaitwa kantangaza. Yule anasambazwa na vumbi kutokana na ukame ulivyo. Kwa hiyo yule mdudu kama sehemu ambayo haina maji mara kwa mara, anakuwa ni rahisi sana kushambulia. Na yeye kawaida yake anakula usiku. Ukimwacha wiki moja, kama una eka moja, heka nzima hamna. Kwa hiyo ina maana kama kunakuwa na mvua, yule mdudu anakuwa anapotea kwa sababu mazingira yanayozalishwa ni mazingira ya vumbi. Kwa hiyo kama hamna mvua, maana yake si kila sehemu kutakuwa na vumbi. Kwa hiyo hata maji kwenye mmea inakuwa ni duni, yani mimea haipati maji. Kwa hiyo ina maana yule mdudu anakuwa anazalisha, uzalishaji wake unakuwa mkubwa sana kiasi kwamba watu wanatumia gharama sana kwenye upande wa dawa. Utakuta kumuua yule mmea, dawa yenyewe inauzwa shilingi 50,000 lita moja, na unapiga mara mbili tu. Kwa hiyo inakuwa gharama inakuwa ni kubwa ya uendeshaji wa kilimo kuliko kipato ambacho unakipata kwenye kilimo. Uzalishaji utakuwa mdogo sana. Kama ulitegemea kwa labda kwa mkoa fulani unazalisha tani 100, labda kwa msimu watazalisha tani 20 kwa msimu, kitu ambacho kwa mkoa mzima kuzalisha tani 20 ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa ina maana janga la njaa litakuwa ni kubwa kwa nchi, hata kwa dunia pia, kwa sababu kuna baadhi ya nchi, sio Tanzania tu pekee yetu tunalia mabadiliko ya hali ya hewa, hata nchi zingine wanalia hivyo. Ukienda mfano Kenya, Uganda, Kenya bado wanatutegemea sisi tuzalishe chakula tuwape na wao, lakini sisi hali ya hewa ndio hivyo imebadilika. Mvua kama sasa tuliambiwa kutakuwa na mvua, watu wajiandae kupanda. Walitangaza mvua kuanzia tarehe 23 wiki ya mwisho mwezi Septemba, lakini mpaka sasa Mwenyezi Mungu amebadilisha tofauti na vile binadamu tunavyosema.
Kwa jina ni balozi wa mazingira Malaki Sumari, napatikana hapa Mikungani Mwanzo wa Lami, kata ya Mbuguni. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tuna kalenda kabisa kujua kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani lazima mvua za masika zitaanza kunyesha. Kwa hiyo wakulima ilikuwa inaturahisisha kuandaa mashamba mapema. Lakini pia mvua za vuli tulikuwa tunajua kabisa kwamba zinaanza kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, wastani zitakuwa zinaanza kunyesha. Lakini kwa miaka hii ambayo kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi ni kwamba mvua hazina tena ratiba. Yaani zile tarehe ambazo kwa tumeshazizoea kama wakulima zinakuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo inasababisha wakulima hata kujiandaa inakuwa ni changamoto sana kujiandaa kwa ajili ya msimu wa kilimo. Kwa kweli athari za mabadiliko ya tabia nchi zimebadilisha hata maradhi ya magonjwa ya mimea, maradhi ni mengi. Kuna kipindi cha baridi kina maana kubwa sana kwa ajili ya mimea na wanadamu pia. Sasa unakuta kile kipindi cha baridi kinachanganyikana na joto hapo. Sasa kikishakuwa na joto kuna maradhi kama kimamba na nini kama hivyo ya maradhi ya nani ya mimea, unakuta yanashambulia mimea. Kwa hiyo mkulima anakuwa na changamoto kubwa sana katika kutibu mazao yake.
Uzalishaji wako wa mazao umekuwa katika hali gani tofauti na zamani?
Zamani ilikuwa tuna wastani kama ukilima kwa kitaalamu ukatumia mbegu bora, pembejeo, ukatibu mazao yako vizuri, huwezi kukosa gunia 20 kwa eka moja, haikati zaidi ya hapo. Lakini sasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo unakuta sasa anatumia gharama kubwa sana kuendesha kilimo. Kwa kweli, ili kukabiliana na hii changamoto, muhimu sana tutunze mazingira. Lazima tutunze mazingira, tuhakikishe tunapanda miti kwa wingi, tunatunza iliyopo, tusikate ovyo, lakini pia tulinde vyanzo vya maji.
Bwana Ali Mbaga ni mtaalamu wa masuala ya kilimo kutoka Bio Agro Trading jijini Arusha. Anaelezea mbinu ambazo mkulima anaweza kuzifuata ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi katika shughuli zake za kilimo.
Zipo mbegu zinazoweza kustahimili hali ngumu ya hewa, maanake nikimaanisha kama jua liko kali kidogo sana, ukame umefikia kiasi fulani, maanake mwisho wa yote ni kwamba ukame ukizidi sana, karibu kila kitu kinakauka. Mahindi zamani katika maeneo mengi ulikuwa unapata kuanzia gunia 16 mpaka 30, hata yani mara mbili yake 25, 25, 28 au 30. Lakini kwa sasa maeneo mengi unapata kwa ekari moja unapata gunia 7. Sasa unaona kwamba mbegu zinapoteza huo uzao. Hiyo inachangiwa sana na hicho wanachoita mabadiliko ya mimea yenyewe. Yamekaa muda mrefu, yamekuwa yakizaa katika hali ambayo imekuwa ikipambana na shida. Kwa hiyo kila wakati inajiadjust kwamba mimi nisizae sana, nisizae sana. Mwisho kabisa inafikia Hatua ya kuzaa gunia moja, gunia mbili. Sasa hapo hatutakuwa hatuna njia nyingine zaidi ya kuchukua mbegu ambazo labda zitakuwa tayari kwa wakati huo, ambayo ni hizo ambazo zitakuwa mbegu za GMO. Tutafika, kuna mbolea ambazo zinaweza kumsaidia mkulima pungukana na hili janga kwa mbali kidogo. Kwa mfano, kuna mbolea ambayo mimi naifahamu inaitwa Enlong. Enlong ni mbolea ambayo una uwezo wa kuitumia alafu inakaa kwenye mimea kwa muda mrefu, karibu zaidi ya mwezi, kwa mpigo mmoja. Sasa kinachotokea ni nini? Mtaalamu wa hali ya hewa anapokuambia kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani kutakuwa na mvua nyingi au kutakuwa na jua litakuwa kali kipindi hicho. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejua hilo tatizo ukaanza kutumia hiyo mbolea kama kinga, ina maana ndani ya huo muda mazao yako yanakuwa yameshakingwa, kwa sababu tayari mbolea imetumika na iko ndani na inakaa ndani, inakaa kwa mwezi mzima na haioshwi na mvua wala kwa joto kali ile haipati kitu kinaitwa volatilization, yani haipai hewani nini.
Na msikilizaji wa makala haya mazingira, sasa baada ya kuona athari za mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwa ustawi wa dunia, je, ni hatua gani ambazo tunaweza kufanya ili kukabiliana na janga hili? Isa Dominic Mbelwa ni mwanamazingira, anaanza kusikika akifuatiwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo.
Kwa kawaida mabadiliko ya tabia nchi huwa yanasababishwa na shughuli zote za kibinadamu. Shughuli zote za kibinadamu nikimaanisha shughuli za kilimo kama vile watu kukata miti kwa ajili ya kupata eneo la kilimo, lakini shughuli za kibinadamu kama wengine wanaweza wakakata miti kwa ajili ya mkaa, lakini pia hata vyombo vya usafiri, viwanda vinatoa baadhi ya moshi ambao unaweza kuharibu ozone layer na kusababisha hali ya hewa ya eneo fulani kubadilika kutoka hali ya hewa iliyozoeleka kuja kuwa hali ya tofauti na hali ya hewa ya kawaida. Baadhi ya species za baadhi ya viumbe kutoweka, wanaweza wakahama kwenda sehemu ambao inaendana na hali ya hewa ambayo wao inawafavor ama inawafaa, lakini kuna kufa kabisa, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea huwa yanaathiri ile nature. Unajua hawa viumbe wanaishi kulingana na balance of nature. Kwa maana balance of nature inapokuwa disturbed, basi yale mazingira hayawasapoti wao kuweza kuendelea kuishi, huweza kutokea wakafa kabisa. Lakini pia inaweza kuleta madhara hata utokeaji wa njaa, mabalaa kama vile njaa, kwa sababu watu huwa wanategemea kilimo ili kuweza kujipatia chakula. Sasa endapo mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa yametokea, ni kwa maana ile hali ya hewa ya upatikanaji wa mvua ambao watu wamezoea ili kuweza kumanage kilimo inaenda tofauti kiasi kwamba mvua zinaweza zikawa hazitabiriki, zinaweza zikawa chache au zinaweza zikazidi kiasi kwamba zikaharibu hata mazao. Lakini si tu habari ya njaa, mabadiliko ya tabia nchi yana madhara mengi hata kiuchumi pia, kwa sababu inapotokea kama hivyo njaa inatokea, hakuna chakula, kuna baadhi ya mazao pia huwa yanalimwa kwa ajili ya nini? Ya kuongeza vitu kama fedha za kigeni, na hata chakula chenyewe ni biashara vile vile. Kwa hata kiuchumi taifa linaweza likafanya nini? Linaweza kiasi fulani likaathirika. Endapo inatokea mabadiliko ya tabia ya nchi, watu wafanye nini? Kwanza, binadamu katika shughuli zao za kila siku na katika mipango yao ya leo na ya baadaye, lazima wawe karibu sana na hivi vituo vya tabiri za hali ya hewa. Yaani unapoplani kwamba mwaka huu nataka nijenge, lazima ujue watu wa weather forecasting wanasemaje kuhusu huu mwaka. Unapoplani kusafiri leo, lazima ujue watu wa hali ya hewa wanasemaje kuhusu hali ya hewa ya leo. Kilimo chako unapotaka kulima msimu huu, lazima ujue watu wa hali ya hewa wanasemaje kuhusu hali ya hewa ya eneo husika kwa muda huo. Lakini pia watu waache yale masuala ambayo yanaepukika ambayo yanaweza kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi, kama vile kubezi zaidi kwenye nishati kama ya kuni, ili hali mabadiliko ya teknolojia yameweza kuleta masuala kama ya gesi, unaweza ukatumia kama umeme. Lakini pia mbali na hivyo, kuna baadhi ya watu ambao wanamiliki viwanda bila kujali ile kuweza kuwa na system nzima ya kuweza kumanage jinsi gani zile product ambazo zinatokana na kiwanda ambazo ni hatarishi, ambazo zinaweza kupelekea mabadiliko ya nchi, waweze kujua ni namna gani wanaweza wakazi manage.
Tanzania inafanya vizuri sana katika swala la masuala la uhifadhi eneo moja, eneo lingine sehemu ya upandaji wa miti. Malengo yetu kama nchi tuliojiwekea ni kwamba kila halmashauri ipande miti 1,500,000. Kwa ujumla kwa mwaka ni maana tunapaswa kupanda miti milioni 276. Hii ndio idadi ya miti inatakiwa kupandwa kwa wastani wa halmashauri 184. Sasa kwa sababu imekuwa clear kwamba miongoni mwa nchi duniani zinaofanya vizuri katika ajenda ya upandaji wa miti ni Tanzania ikiwa mojawapo. Nizitake halmashauri twende tukatimize commitment yetu ya upandaji wa miti.
Mabadiliko ya tabia nchi ni janga dhahiri ambalo linaitaka dunia yote kuungana ili kukabiliana nalo. Awadhi Rashid, makala ya mazingira, Arusha One Radio.